Yule ni nani?
Nani?
Yule anatoka hapa ni nani? Wajifanya mchungulio mjui au?
Sasa mke wangu, mbio zote hizo una hema juu juu kwa sababu kumuulizia yule mtu.
Nataka kumjua yule ni nani na kwa nini anatoka kwangu?
Nimekwambia yule ni mtu.
Ni mtu eh?
Eh.
Nani yako?
Kwani shida iko wapi?
Shida nataka kujua nani? Katoka nyumbani kwangu.
Kwa sababu kwamba ni mtu.
Hapa ni kwangu, ametoka nyumbani kwangu na wewe umekuta nje. Niambie ni nani?
Sema hapa ni kwetu, sio kwako, sawa? Alafu nisikize nikwambie. Sawa. Mimi ni mwanaume wako, ni mume wako, unatakiwa uniheshimu. Sawa?
Oh.
Alafu nakwambiaje? Habari zangu za nje naomba uziache kama zilivyo.
Kumbe ushajua kama ni za nje. Kilichokufanya uingize hapa ndani ni nini?
Nakwambiaje? Yule ni dharura amekuja hapa nyumbani, ila habari zangu za nje wewe ziache.
Ah.
Dharura.
Dharura eh? Kwa hiyo dakika 5 tu mimi kutoka ile dharura.
Eh. Mimi ni mumeo, sawa? Kwanza nahitaji heshima.
Nisikize nikwambie Makame, mimi ni mwanamke na mimi ni mke. Nimepoteza gharama zangu sana mpaka kupata wewe. Hujui hilo? Hujui? Naomba uniambie yule ni nani kabla sijachukua maamuzi yoyote juu yako wala juu ya yule mbwa.
Dharura, amekuja kwa dharura.
Oh, kwa mimi kutoka tu dakika hizi 5, je, ingetoka nusu saa?
Wangekuja 9 hapa. Sio nusu saa, wangekuja 9.
Sasa nisikilize nikwambie, kama mimi si riziki na kuhesabia, yaani kuanzia sasa hivi tunapoongea. Waona nguo hutoigusa, sikupi, sikupikii.
Mm. Ah.
Mm.
Ala. Kwa hiyo umeshaota mavimba ya kichwa sasa.
Mm. Eh.
Eh. Sasa nakwambiaje?
Sasa utakula yule mara yako alokuja.
Humu ndani na wewe kwanza sasa hivi sibonge wewe. Utarudi kwa mwembamba. Tuone utakula wapi. Ngedere wewe. Tena nakwambiaje?
Toka!
Ah, ondoka.
Toka! Toka! Eh, toka.
Tuone. Sasa nakwambiaje? Humu ndani wewe na mwenyewe.
Tena naomba uondoke.
Ushanipa mimi tambara sasa.
Naomba utoke.
Nakwambiaje humu ndani siondoke.
Naomba utoke.
Siondoke na utanipa.
Toka, toka, toka.
Nakwambiaje mimi siondoke.
Toka!
Ha, unanifungia mlango mimi? Unanifungia mlango? Nakwambiaje? Wewe sasa. Subiri. Na hapa silipii tena, yaani ndio mwisho leo kulipa. Utajua mwenyewe. Ala.
Makame,
Naam.
nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Lengo na dhumuni la kukuita wewe hapa, ningetaka kukushukuru. Umenipa msaada mkubwa sana kiasi kwamba mpaka nimekipata kile chumba najikuta nina furaha sana. Furaha ile imeamua nihamishie kwako kwa shukrani.
Unajua sisi ni binadamu. Kwa hiyo leo nimekusaidia wewe, lakini kuna siku pia mimi nitakuja hitaji msaada kwako.
Unajua kufikia hatua ambako namshukuru mtu ni kwamba ushakutana mitihani mikubwa sana mingi. Ile nyumba kwa unaoishi yani sasa yani bora ukaishi kwenye sokoni pale, tuseme sokoni. Fujo la watu wengi. Mwenye nyumba asubuhi, mchana, jioni, ukija kesho ukuta nyumba. Mpaka kufikia hatua mpaka upa shukrani, unapata nyumba ina amani safi kabisa. Nzuri kabisa. Toka nifike mwenye nyumba sasa, wacha nipeke shukrani kwa wangu kwa sababu una haki sasa hivi una cheti maalum. Cheti kisha huyu dalali huyu ana kibali maalum, anajulikana mpaka serikalini.
Ala.
Sio mtaani mtaani eh. Sio mtaani mtaani kabisa.
Sawa sawa.
Unajua ukiwa na kibali hata serikali utakuwa bado kuna dalali sehemu fulani.
Ni kweli of course kwamba hapa mimi mwenyewe maarufu.
Eti eh?
Yaani ukiulizia popote lazima ulete kwangu.
Eh.
Ukiulizia masuala ya dalali lazima ulete kwangu kwa sababu sifanyi mambo kwa kubahatisha.
Ah, odi odi. Ah, vipi wajomba?
Ah, poa.
Kama kawa.
Ah, kama kawaida.
Bwana samani, mimi nilikuwa ninaulizia dalali wa chumba.
Chumba. Ah, chumba umefika huyo hapa.
Karibu.
Ah, asante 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 jamani.
Karibu. Pita ukae. Mimi ndo dalali mwenyewe. Sawa, na vyumba vipo vya kutosha. Sawa. Sasa labda uniambie unahitaji chumba cha aina gani?
Mi vyumba vyangu vya kawaida, yaani chumba kiwe na swimming pool, kiwe na tiles, chumba kiwe na gypsum, chumba kiwe na choo cha ndani cha kukalia, tena kiwe na switch.
Ala.
Nikiwa mwenyewe najifungua, nimekaa zangu nimechomeka chaji kwenye switch, niko na pekua pekua niangalia habari za mitandao tandao, si unajua tena.
Sawa, vyumba vipo. Vyumba vipo. Sasa nadhani tuelekee hapa chini nikakuonyesha kwanza iko chumba cha kwanza. Sawa eh? Sasa naomba tuongozane.
Hakuna shida blaza. Twende.
Oh, dogo Fabio. Karibu. Kwa hiyo mjomba, chumba ndo kama hiki unavyokiona, ni chumba kikubwa, chumba safi, chumba kimetulia. Kwa hiyo ni wewe tu. Ni wewe tu.
Na hivi vitu
Mjomba, mbona una haraka? Usiwe na haraka kama chafya. Yaani hapa taratibu. Hivi vitu vyote unavyoviona nimeshampigia huyu mwenye hivi vitu simu. Hivi ninavyokuambia yuko njiani anakuja vitoe. Sawa? Chumba kikubwa hiki. Usione tu vitu ukaona vimebana. Chumba kikubwa kizuri.
uko serious kweli wewe? Nilikwambia nataka chumba cha design gani? Nataka chumba chenye gypsum, eh? Chenye tiles. Hivi haya hapa kwenye ndo hivi, chumba hapa kwenye ndo hivi, hivi kina hicho choo cha kukaa kweli?
Bwana sikiza nikwambie. Sawa? Wataka chumba chenye gypsum, chumba chenye choo ndani, chumba chenye tiles kwa 30,000 mjomba, 30,000. Hii sio guest. Sawa? Kama hiyo 30,000 yako haina kazi, kachukue mapaka ufuge.